Siku nyingine tena ni Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 3 2019. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania, ambaye kila siku nimekuwa nikiwaleteni masomo yanayohusiana na tiba mbalimbali, na leo tutaweza kutazama mti huu tunaouona unaitwa mavimavi au mnuka uvundo kwa jina la kiganga. Mti huu ni maarufu sana katika Afrika yetu Mashariki na hasa Tanzania. Waganga wengi wanautumia katika tiba na mimi nikiwa mmojawapo. Huu mti una kazi nyingi, wachawi wenyewe wanautumia na sisi waganga tunautumia. Basi kuwa nami karibu uweze kujifunza na kujua namna na jinsi ya kuweza kuutumia mti huu wa mavimavi. Unaweza ukanifollow Twitter kama Kapilima Wizard, Instagram utanipata kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima. Lakini Facebook utanisearch kama Khalid Kapilima, utanifollow kama Maarifa Yangu, utanifata kama Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Kama ndo mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe, bonyeza maneno mekundu hayo. Moja kwa moja utakuwa umesubscribe, itakuja kengele utabonyeza, utakuwa wa kwanza kupata kila ninalokuwa ninalisukumia hapa. Nashukuru kwa wale wote ambao mnaendelea kunisupport kusubscribe channel yangu hii ya Kapilima Wizard na ile kule ya Khalid Kapilima ambaye hivi sasa ina subscribe 32K na hii hapa ina 777 na inazidi kukua zaidi. Niwashukuru. Tunaendelea na masomo yetu, lakini ukitaka kunipata Imo, Telegram na WhatsApp utanitafuta kwa 0653868559, 0653868559. Mavimavi ukichukua mzizi wake unatumika katika homa ya degedege au kifafa. Yule mtoto aliyopigwa na degedege au kifafa, utamsomea surati Fatiha 7, utamsomea surati An-Nas 7, utamsomea surati Faraki 7 na utamsomea surati Izaja Nusra, wanaita Nusra au Izaja 7. Baada ya hapo utakuwa unamchemshia mzizi wa mbaazi asubuhi na jioni, atakunywa kwa muda wa siku 7. Inshallah degedege au kifafa kitaondoka. Lakini majani yake yanatumika kuogwa, yananuka sana, lakini majani yake yanatumika kuogwa kwa maana ya kuzima mwili, kwa sababu wachawi wanga wanatuletea vitu vichafu vichafu ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo wakati fulani ukichukua haya majani ukiyaoga, unakwenda kuzima ubaya au moto wa kichawi katika mwili wako. Lakini pia majani hayo hayo unaweka kuchanganyia katika nyungu za kufukuza majini wabaya na vitu vibaya ndani ya mwili. Lakini huo huo mavimavi mzizi wake ni mvuto mkali sana. Ni mchafu lakini ni mvuto mkali sana. Utauchuma vizuri kabisa, utauarika, utauambia na nia yangu ni kutengeneza mvuto. Baada ya hapo utaupata usembe wake kabla hujafanya kitu chochote katika biashara yako au kiringeni au sehemu yoyote ile, unakuwa unapuliza asubuhi ile. Inshallah nasema we mavimavi, popote unapokaa lazima watu wajue wewe ulipo, kwa sababu unakuwa unanuka. Basi na mimi ninapokaa hapa, basi watu wajue duka langu liko hapa, au ofisi yangu iko hapa, biashara yangu iko hapa, au kilinge changu kije hapa, kiwe hapa, kipo hapa. Watu watoke mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waje kwa wingi zaidi kuchukua biashara yangu au ofisini kwangu. Utakuwa unapuliza hivyo linakotokea jua na linakozamia jua. Lakini mizizi yake unatengeneza katika mfaraka mavimavi hiyo. Chukua mavimavi, unachukua mavi ya fungo, unachukua mchanga aliokanyaga pale, unachukua kitimtimu, peperushi na vumbi la kimbunga, changanya pamoja, unachoma. Huyo mtu lazima mane au aachike au ahame sehemu hiyo. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndiyo anayeleteni elimu ya tiba asili Tanzania. Ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, ndiyo ofisi yangu iliko nyuma ya msikiti wa Shia. Ukifika mwisho wa lami pale ukiulizia Dr. Kapilima utafikishwa mpaka ofisini niliko. Lakini kwa wale ambao mnataka kufika dukani kupata dawa zilizokuwa safi na original za kutoka mikoa mbalimbali, basi Gongo la Mboto mwisho, Karibu na shule ya St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima Dawa Asili, utanunua dawa hapo. Lakini pia kwa kunitafuta kwa 0682750470, 0682750470 na 0763220257, 0763220257 utanipata. Lakini una shida na dawa zetu popote ulipo na unazihitaji zikufikie, basi utatumiwa iwe nje ya nchi na ndani ya Tanzania, mikoani kote. Napatikana Tanzania, Dar es Salaam ndiko ninakopatikana. Lakini kwa dawa kama unahitaji kutumiwa mkoani kokote unatumiwa. Na hiyo ndio ilikuwa tiba au matumizi ya mavimavi katika tiba. Ni jinsi gani unaweza ukatibu mtu kwa kutumia mavimavi. Kumbuka kabisa kwamba KZN Entertainment ikishirikiana na Cap Music wanakupa ofa wewe msanii ambaye umepata bahati ya kusikiliza klipu hii ya kwenda kurekodi kazi ya music ya aina yoyote, lakini kufanya matangazo ya aina yoyote kwa 0678 172 409, 0678 172 409. Piga simu hiyo, utakwenda kupokelewa kwa kufanya music aina yoyote. Lakini unahitaji kupambiwa shughuli yako kwenye shughuli, sherehe yoyote, lakini unahitaji kupikiwa kwenye chakula katika shughuli yako, basi unaweza kumtafuta huyu dada, anapika chakula kizuri, anafanya mapambo mazuri kwa 0718 559 625, 0718 559 625. Atakuja kukupambia shughuli yako kabisa vizuri kabisa. Lakini wewe unakuwa na tangazo na unahitaji utangaziwe kupitia YouTube channel yangu hii, basi unaweza ukanitafuta na ukanirushia tangazo lako nikaliediti.